Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa ya uchunguzi wa tukio lililosambazwa katika mitandao ya kijamii kuanzia Agosti 2, 2024 likimwonyesha binti mmoja akifanyiwa ukatili. Uchunguzi huo umeweza kubaini au kumpata binti aliyefanyiwa ukatili huo, na hivi sasa anahifadhiwa eneo salama na kuendelea kupata huduma ambazo anastahili kupatiwa mtu ambaye amefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Aidha, uchunguzi umebaini kwamba tukio hili lilifanyikia eneo la Swaswa jijini Dodoma mwezi Mei au mwezi wa 5 2024. Pia hadi sasa, kulingana na uchunguzi wa kina ambao umefanyika, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kati ya sita ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo, ambao wa kwanza ni Clinton Honest Damas, jina maarufu Nyundo, Praygod Edwin Mushi, Amini Lord Lema na Nixon Idala Jackson. Pia jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne ambao walisambaza taarifa au picha za tukio hiyo kwenye mitandao mbalimbali na wamekamatiwa jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hao kwa sababu wamekiuka sheria, waliokamatwa ni pamoja na Flora Mlombola, Agatha Mchome, Madatha Jeremia Budodi na James Nyanda Paulo. Aidha, watuhumiwa wengine wanne wamekamatwa kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza taarifa za uongo, ambapo taarifa moja ilikuwa inasema RP binti aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki, lakini taarifa nyingine ya uongo ilikuwa inasema mama wa binti aliyefanyiwa ukatili amedondoka na kufariki dunia. Watuhumiwa hao ni Amos Luiza, Adam Dongo, Venus Maria na Isaac Elias. Uchunguzi unaendelea sambamba na kuwatafuta watuhumiwa wawili ambao bado wamejificha. Na jeshi la polisi lingependa kutoa rai au tahadhari kwa mtu yeyote ambaye anafahamu watuhumiwa hao wawili wamejificha nyumbani kwake, basi atoe taarifa. Na kama atatoa taarifa, endapo atakamatwa nyumbani au kwenye makazi yake, basi mtu huyo atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Aidha, jeshi la polisi lingependa kutoa onyo kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda eneo ambalo lilitajwa kuwa huyo binti alikuwa anaishi, wakiwa na nia ya kumtafuta pamoja na familia yake ili wawahoji au wawaone. Kwa kufanya hivyo ni kinyume na taratibu, kwa sababu hawana mamlaka ya kufanya hivyo. Hivyo waache tabia hiyo mara moja, kwa sababu wanaendelea kuwatweza utu wao, lakini pia kuendelea kuwatonesha majeraha walionayo mioyoni mwao.